Naam, bwana, leo tuko hapa na uchambuzi wa kina kabisa kuhusiana na budget ambazo zinatajwa na hawa wasanii wetu katika swala zima la video production. Unajua bwana, watu wengi sana huwaga wamekuwa wakibeza pale msanii anaposema kwamba bwana tumeshuti video kwa almost milioni 200. Kuna wengine wanasema kwamba ile video bwana nimeshuti kwa milioni 300, 400. Kuna wengine wanasema kwamba milioni 150. Kama unakumbuka vizuri nyimbo ya Komasava Remix ambayo amefanya Diamond, Jason Derulo na wakina Shley kutoka South Africa, ile video ni kwamba tuliambiwa kwamba Fole X alisema kwamba ile video imemgharimu Diamond almost milioni 600 za Kitanzania. Umeona, zaidi ya milioni 600 za Kitanzania. Kitu ambacho wadau wengi sana bwana wakaanza kusema bwana hapa tunaletwa kati, hii si kweli, milioni 600 kwa video moja inakuwaje na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni kwa upande wa Diamond na video yake ya Komasava. Sasa hivi karibuni hapa Harmonize naye pia akasema kwamba siku ya Ijumaa anaachia video yake ambayo imeshatoka. Tunazungumzia video ya sherehe. Umeona? Kwa mujibu wa Harmonize akasema kwamba ile video bwana, katika swala la budget za hapa na pale alitaka amnunulie Poshqueen ambaye ndo mpenzi wake gari, lakini ameamua kugairisha kumnunulia Poshqueen gari, ameamua akashuti video ya sherehe. Kwa mujibu wa Harmonize akaweka wazi kwamba video ile imemgharimu zaidi ya milioni 150 za Kitanzania. Video moja tu ya sherehe, Konde amesema kwamba imemgharimu milioni 150 za Kitanzania. Watu pia, kuna watu wengi tu wakaanza kuargue. Watu wengi sana wakaanza kuzungumza vitu ambavyo kuona kama vile labda Harmonize aongee ukweli. Huwezi bwana mtu ukashuti video kwa milioni 150, mbona ni pesa nyingi mno na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo bwana ni kwamba HANSCANA, ambaye ni moja kati ya madirector hodari kabisa hapa Tanzania na pia vile vile yuko na experience ya muda mrefu sana. HANSCANA bwana ameanza kushuti kitambo sana tokea sisi tuko sekondari mpaka leo. Na amezungumza mengi mazito kuhusiana na issue ya hizi video na budget jinsi zilivyo. Kwa hiyo Watanzania kuwapa elimu zaidi kuhusiana na swala la video. Japokuwa of course kwa wasanii ambao ni chipukizi wanaweza wakaanza kuvunjika moyo kuhisi kwamba dai bwana issue ya kushuti video bwana kumbe ni gharama kiasi hiki, wakaanza kuhisi kwamba labda wao game hawatoiweza, lakini still ni vitu ambavyo vyote vinawezekana iwapo tu kama utakuwa na juhudi. Sasa kwa mujibu wa HANSCANA bwana amezungumzia issue hiyo ya gharama hizi za video wanazozitaja wasanii kwamba je, ni kweli kwamba wanashuti video mpaka za milioni 600, milioni 150 kama Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa HANSCANA anasema kwamba hilo ni swala la kawaida. Yaani kwenye swala la kushuti video sasa hivi kwa jinsi game ilivyo, wasanii walivyojipata, lakini pia wanavyohakikisha kwamba wanatoa kazi nzuri, ni kweli kabisa gharama uaga kweli zinafika mpaka milioni 200. Kwa mujibu wa HANSCANA ametolea mfano video ya Marioo ambayo inaitwa Hakuna Matata. Hakuna Matata ya Marioo imeshutiwa katika mikoa almost inafika 5. HANSCANA amefafanua hivyo.
Katika mikoa mitano manake ni siku 20. Sio, nielewa. Kwanza.
Yeah, so HANSCANA bwana ameelezea hiyo issue kuhusiana na, ametoa mfano video ya Marioo inaitwa Hakuna Matata. Video ile bwana imeshutiwa kwenye mikoa almost 5. Kwanza kabisa akasema kwamba imeshutiwa Arusha, Serengeti, Ngorongoro kule kwenye mbuga za wanyama, lakini imeshutiwa Kilimanjaro kwenye mlima wa Kilimanjaro, imeshutiwa Zanzibar. Tumeona kama umeiangalia video ya Hakuna Matata utaona kuna location za Zanzibar, lakini pia imeshutiwa Dar es Salaam. Umeona? Kwa hiyo ni mikoa almost 5, na katika mikoa yote hiyo Marioo alikuwa anazunguka na timu ya watu wasiopungua 20. Kwamba kuna madirector, kuna makameramani, kuna maeditor, kuna light, wale watu ambao wana operate light, cable na nini na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni crew ya production tu. Lakini ye mwenyewe anazunguka na madancers, anazunguka na watu wake wa karibu. Unajua ukiachana na dancers kuna watu wake wa karibu, labda mpenzi na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa anazunguka na timu ya watu wengi sana Marioo. Umeona kwenye kushuti tu. Kwa hiyo ni crew ya almost watu 20. Lakini ukiachana na hilo pia watu hao 20 ina maana kwamba akienda kwa mfano akienda Arusha, it means kwamba pale wanaweka kambi. Wale watu wanatakiwa wapate sehemu ya kulala na kula, na wakifika pale safari ni siku ya kwanza. Wakifika kesho yake wanaenda kufanya survey, kutafuta location. Unaelewa?
Kutafuta location na permission, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ukienda kushuti huwezi kushuti tu free from nowhere, lazima utagharamia permission, yani kupata ruksa ya kushuti, vibali na nini, lazima utoe taarifa, upate ulinzi, unaelewa. Lakini pia vile vile baada ya hapo sasa siku inayofuata ndo anashuti, alafu siku inayofuata ndo safari. Kwa hiyo ni siku 4. Unaona, kwa kila mkoa ambao wanazunguka, kwa mfano kwenye kushuti video ile ya Hakuna Matata walikuwa wanashoot, wanakaa siku 4 ndo wanahama kwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo wakienda Arusha siku 4, wakienda Kilimanjaro siku 4, wakienda Zanzibar siku 4. Sasa makazi na usafiri na kula kuna gharimu almost kwa siku milioni 5. Umeona? Sasa ukikaa siku 4 maana yake ni milioni 20 kwa kila mkoa. Akizunguka mikoa mitano kwa milioni 20, hiyo ni pesa nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo mpaka hapo inaanza ku make sense kwamba gharama hizo ni gharama tu za safari, bado director anatakiwa alipwe. Umeona? Director anatakiwa alipwe vile vile. Kwa hiyo ukipiga mahesabu vizuri kabisa milioni 200 huaga kweli zinafika kwa mujibu wa Hanscana. Kwa hiyo Hanscana ametoa ufafanuzi huo wa kina kabisa kuhusiana na hizi video, the way ambavyo zinavyowagharimu wasanii, na ndio maana tumeona kuna baadhi ya wasanii siku hizi hawashuti tena music video, wamekuwa wakitoa zile lyrics video tu, au wamekuwa wakitoa zile visualizer, au wanashuti tu ka clip fulani hivi wanaandika pale kwamba hii ni video ya lyrics au video ya namna fulani, lakini sio official music video ya hizo ngoma. Kwa hiyo music video kwa muda fulani hivi kuna kipindi zilikuwa zimekata kabisa, hao wasanii walikuwa wanashuti video za bei rahisi tu za kawaida, kama vile labda unakuta amekaa kwenye gari anaimba, alafu anapost YouTube, mambo mengine anaendelea, anatoa ngoma nyingine, mambo mengine anaendelea, anaacha kabisa kushuti official music video. Kwa hiyo Hanscana ameelezea hilo na kusupport issue ya kwamba kama kuna watu walikuwa wana doubt kwamba wasanii wao bwana wanashutigi wanawadanganya kwenye upande wa gharama za video ambazo wanashuti, basi wanatakiwa wafahamu kwamba hivyo vitu ni kweli, uaga kweli wanaingia gharama kubwa sana kwenye kushuti hizo music video. So it is what it is. Kwa hiyo huyo ni Hanscana ametetea mada ambazo amewapa backup wakina Harmonize, Marioo pamoja na Diamond, kwa mujibu wanavyozungumzaga video zao zinagharimu zaidi ya mamilioni ya pesa kwenye kuzi produce. So hapa pia kuna page wamekuja wameripoti, wamesema kwamba baada ya juzi katika maongezi kuhusiana na video, ni kwamba Hanscana ametoa maoni yake kwa upande ambaye yeye pia ametoa maoni yake kuhusiana na jibu la moja kwa moja ili kutupa mchanganuo na kutusanua kuhusiana na kwamba video huaga zinazidi hata gharama ya milioni 200 ambazo zinafanyika hapa Bongo, ni basi tu mambo ya mahesabu. Lakini pia vile vile Hanscana ameelezea kwamba watu waache kuwabeza wasanii wanapotoa gharama za video ambazo huwa wanazifanya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo utakuwa umepata elimu, lakini kama una maoni au una mchango wowote wa kimawazo unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, na sisi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Kwa hiyo hakikisha unatuwekea maoni yako, lakini pia nakukumbusha tu kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.